Mimi maombi nimeanza toka asubuhi, sababu leo nimefanya kazi toka asubuhi na nimeomba sana. Kwa hiyo siku ya leo ni kwenda tu kuhitimisha. Kwa taarifa ambayo huna, Simba anavuka. Simba anaenda robo finali.
Moja kwa moja.
Yani hiyo wala no discussion. Simba anavuka na watu watashangaa.
Hivi hii imani mnaitoaga wapi?
Sio imani inatoka wapi?
Mna alama 0.
Sisi ni watu wa mpira na tumewahi kupitia maisha kama haya na tukaja tukaachieve tukaenda mbele.
Na hii ndio michezo yenu.
Na hii ndio michezo yetu. Na ukubwa wa Simba umetengenezwa kwa njia hizi. Kwamba pasipowezekana Simba ameweza.
Na leo mnaenda kudhihirisha.
Ya, mechi ya National hapa watu hata waandishi wa habari kila mtu alikuwa anategemea ile mechi atushindi. Lakini tumekuja hapa tumescore goli la Nixon, National akafa hapa.
Nakumbuka.
Kwa hiyo Simba ana ukubwa wake barani Afrika. Kwa hiyo leo tunaenda kuweka historia nyingine. Simba leo anakota point 3. Alafu tutakota zingine 6. Simba ana achieve anaenda.
Kaenda pia.
Mechi pale yote anaenda. Yanga anaweza akaenda, Frabat anaweza akaenda, hasa mtu mwenye uhakika ni National. Nafasi ya kwanza ya pili lazima apate. Kwa hiyo Yanga Afrika hata jana amefanya vizuri. Nicho kupata sare imemsaidia. Na jana amecheza kikubwa, jana amecheza kiukubwa zaidi. Jana amecheza mpira mkubwa. Tukubali. Mimi ni tofauti na washabiki wengine. Ukicheza vizuri mimi nitasema. Siwezi nikasema uongo. Yanga jana amecheza kikubwa na mechi ya klabu bingwa inabidi ucheze vile. Ile kusawazisha ni mistake za kimpira. Lakini waliweza kuscore goli mapema, wakashindwa kushikilia bomba mpaka dakika za mwisho.
Wanasimba huwa mnashindwa wapi? Na hii ndo wanasema ni desturi ya wanasimba katika mashindano ya klabu bingwa. Tumeona mpaka sasa mmesuasua, labda mmeshindwa kutumia ukubwa wenu na ubora wenu.
Leo tunaweza tukaweka historia tena. Tumeweka historia sisi kuwa wa mwisho afu baadaye tuka achieve.
Unaamini inawezekana mchungaji?
Historia inaweza kaandikwa tena. Historia inaweza kaandikwa, tuka achieve leo na tukaenda na maisha yakaendelea tena. Na ni vizuri zaidi watu kwa wamekata tamaa, nyinyi mkafufua matumaini tena. Kwa hiyo ina maana mechi ya leo tukipata hata goli moja, point 3, tunafufua matumaini. Ina maana kwamba tukienda Angola tunaweza kutafuta point 3. Na yule bwana nani yule akija hapa tunamaliza hapa, Simba amevuka.
Said Mali.
Historia lazima ziandikwe kwa design hii. Na ukubwa unaweza muonyeshe kwa kuweka historia. Ni kwamba nilikuwa sina matumaini, matumaini yamerudi, nimeenda kuchukua, nimeweza ku achieve target yetu ya kuweza kwenda robo finali.
Esperance pia sio kwamba ni mnyonge kiasi kwamba Simba watarajie kupata pointi 3 kwa uharaka na vile mnavyomchukulia. Na yeye pia ni miongoni mwa kapu lile kubwa, naye yumo. Nini wana Simba wajiandae pia?
Hata Simba ni timu kubwa. Na isipoenda watu wengi watahuzunika sana kwa sababu sisi wapenzi wa Afrika nao vile vile wanaifuatilia Simba. Kwa hiyo kitendo cha kutoenda robo finali itakuwa ni tatizo nako. Kwa hiyo siku ya leo wana Simba tuende kumuomba Mungu na mimi naenda kumuomba Mungu tuvuke hapa tulipo, tuende robo finali. Tusipoenda itakuwa ni aibu kubwa sana. Yeah.
Unaamini ni aibu kwa Tanzania ama ni aibu kwa Simba tu?
Aibu sio ya Simba tu, ni aibu ya nchi nzima. Maana yeye anaiwakilisha nchi. Aibu haiendi kwa mtu mmoja, aibu inaenda kwa watu wote. Yeah.
Wana Yanga Africa pia wanawashabikia ama wako miongoni mwa mashabiki wa Esperance de Tunis. Nini unawashauri? Ama uzalendo hamna mchungaji?
Kwa hali ilivyo Yanga anatamani sisi tuanguke na sisi tunatamani Yanga aanguke. Ndio maisha yetu.
Kwani wewe unaiombea Yanga idondoke?
Mimi sija kuiombea lakini ikidondoka sitasikitika kama Simba ikidondoka. Kwa hiyo kama Yanga atadondoka itakuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Ya bwana, shukrani.
Mungu awabariki sana.
Pengine mchungaji, tumalize na maombi. Mimi nimezoea kujaga uwanjani kabla ya mechi, unaiombea timu yako. Tukimaliza tunaomba pia.